Hello, mambo vipi? Naitwa Maalim Shafii The Don, almaarufu kama Shafineyz Don. Naam, situmii TikTok, situmii Facebook, natumia mtandao mmoja tu wa Instagram. Hata na washauri wale ambao wanatumia picha zangu mtandaoni, wanatumia labda Facebook kule, pengine wanahitaji utabibu. Ukihitaji jinsi ya kuwa tabibu, basi nunua kitabu hiki cha Maalim Shafii The Don. Hiki kitabu hiki kitakufunza namna nyingi sana kuwa na namna gani ya kuweza kuwa tabibu. Hata kutumia picha za wanaume wenzako kudanganya watu, haipendezi. Jifunze namna gani ya kuwa tabibu. Ona sura namba 7, sura ya 7, uganga wenye nguvu zaidi. Kama unataka kuwa mganga mwenye nguvu zaidi, mamiujiza mbalimbali, mambo ya hapa na pale, ya ufanye miujiza, wafanyie watu miracle huko. Baadhi ya hizo wahubiri wengi na wenyewe wanapenda miujiza, wakutafute, wafanyie miujiza, wape watu waende wakafanyikiwe. Mimi naitwa Shafineyz Don. Situmii TikTok, situmii Facebook. Muda wangu mwingi kama sasa usiku, hiki chumba changu cha kutengeneza madawa kama unavyoona. Hapo kuna bukhul kheli, makopa bukhul kheli, kuna nini, kuna hivi vitu vingi. Hata hizi dawa hizi nilikuwa natengeneza hapa, unaona hizi for example hizi. Nilikuwa natengeneza dawa hapa kwa ajili ya kuwapa watu. Kwa hiyo unakuta kina namna moja ama nyingine, Waswahili wanasema usipopenda kitu unachokifanya na chenyewe hakiwezi kukupenda. Sisi ni usiku saizi, lakini nasoma zangu Qurani, nikimaliza nafanya mambo yangu hapa, tengeneza dawa za watu. Ndio maisha yanaenda hivyo, ndio maisha yanaenda hivyo, kwa sababu ukitaka upate vitu vikubwa lazima uhangaike, uhangaike. Sasa inategemea unahangaika namna gani. Sisi wahangaikaji wetu labda kusaidia watu hivi, ili watu wenyewe wapate mafanikio. Unahitaji cheo, makolokolo hayai nini, si unataka kumiliki jini, au kuna majini ya machafu yanakusumbua, au kuna nini, unataka pesa zile za chuma ulete, mapesa pesa miujiza hizi. Umeona? For example, kama ukiona watu baadhi ya nchi ukuta mtu anavaa skafu, skafu nyeusi kama hizi zinakuwa zina maana yake. Zinakuwa zina maana yake. Sasa hauwezi kujua mambo kama haya mpaka ujifunze kwenye kitabu hiki kitabu namna gani ya kutengeneza maruhani wa chuma ulete, unatumia kitu gani, unatumia madawa gani, baada ya pale unakasimia kwa namna gani. Unatumia kwa kutumia kitu. Situmii TikTok, situmii Facebook, natumia mtandao mmoja tu wa Instagram. Ndugu zangu nyinyi. Hii ni karatasi moja hii. Haya. Bismillahirrahmanirrahim. Kwenye karatasi moja. Ilikuwa ni karatasi moja, lakini sasa utajifunzaje vitu kama hivi? Umeona? Lazima usome kitabu kama hiki. Ukitaka kujifunza vitu kama hivi lazima usome vitabu kama hiki, ndio utajifunza mambo mengi ya kitabibu. Lakini sasa kama wewe haujui namna gani haujui namna gani ya kuwa tabibu, hautoweza.
Kama hujui namna gani ya kuwa tabibu utaweza wapi? Kama wewe ni mtaalamu unataka mamiujiza kama hivi, jifunze kwa kutumia kitabu hiki cha jinsi ya kuwa tabibu. Usianze kurubaruba kwenye ma TikTok, ma Facebook kule unatumia picha za mama mwenzako, haipendezi. Hapa mimi nimevaa kitu gani? Nimevaa meza zangu pete, nimefanya mamiujiza yangu kutumia kitambaa changu hapa. Lakini wewe ambao unataka kuwa tabibu, unataka kujifunza elimu za miujiza kama hii. Hii ni pesa. Ukiangalia undani wa hii pesa, ni pesa za chuma ulete. Hizi pesa ni pesa ambazo zinamilikiwa mfumo wa maruhani, mfumo wa majini. Unajua unaweza ukatengenezwa chuma ulete kwa siku moja ukapata milioni 18, milioni 20, milioni 50 kwa siku moja. Inategemea kama ukiwa mhangaikaji kiasi gani. Kwa kuna watu wanamiliki chuma ulete, unakuta wameshasahau kufanya mambo mengine yote. Wameshasahau kufanya mambo mengine yote, unakuta wao kwa siku wakiamka wanapata milioni 20, wanapata milioni 40, milioni 50, wanaenjoy maisha. Kwa sababu gani? Wanatumia vizuri maruhani. Majini yapo. Majini yapo, mabaya, mazuri yapo. Inategemea unayatumia kwa manufaa gani. Inategemea kwa manufaa ya kukufanyia wewe upate mali, utayapata. Kwa kuweza kuzuru, si kuzuru, yapo. Unajua sisi watabibu tunachozungumza hatutaki tusifie tu kitu. Yanafanya mabaya, yanafanya mazuri. Naitwa Maalim Shafii The Don. Situmii TikTok, situmii Facebook, natumia mtandao mmoja tu wa Instagram. Ukitaka kunipata mimi, tembelea ukurasa wa Instagram. Ni mtu adimu sana, sionanagi na watu ovyo ovyo, ni mtu adimu sana. Kwa hiyo ukitaka kuonana na mimi, kuna process za kuniona. Situmii TikTok, situmii Facebook. Nawakumbusha kwa wale ambao wanahitaji kuwa na elimu za nguvu za miujiza, sio mambo ya pesa tu. Mimi naweza nikakufanyia miujiza mingi sana. Naweza nikakugeuzia vitu vingi vya mambo mengi ya ajabu, na nataka baadaye nianze kuwafanyia miujiza mbalimbali. Lakini mimi napenda miujiza ile ya kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Kama dawa biashara, utengenezwe dawa biashara uone population ya wateja wengi wanakufuata, dawa ya mvuto, dawa za nini. Kwa sababu unajua kwenye maisha tunayoishi kama sisi vijana, unatakiwa ufanye vitu ambavyo vyenye kukusogeza mbele, sio vyenye kukurudisha nyuma. Una miaka sasa hizi una miaka 30 hapo. Ukija kwangu kama una umri wa miaka 30, uko unatakiwa uwe na gari kali kwanza ya kutembelea. Nikutengenezee madau uendeshe gari kali ya kutembelea. Tembelee gari ya milioni 300, milioni 100 ngapi. Ndio inavyotakiwa kama kijana, mpambanaji. Na kwa wale watu ambao wanataka elimu za kujifunza elimu za utabibu, nimewatolea kitabu hiki ambao ni sehemu ya kwanza. Soma kitabu hiki, kitaweza kukufikisha mbali, kitaweza kukufikisha mbali. Mimi naitwa Maalim Shafii The Don, na hapa nipo kwenye kilinge changu. Mimi nadhani nisingependa kuwachosha sana na ni usiku saizi. Nimefanya mambo mengi, nilikuwa nasoma soma pia Qur'ani kwa ajili ya kwamba kuweka mambo yangu sawa, maana kila wakitaka kupumzika usiku lazima nipitie pitie kurasa mbili tatu. Ndio taratibu zangu za kimaisha ambazo zilivyo. Naitwa Don Shafineyz. Situmii TikTok, situmii Facebook, natumia mtandao mmoja wa Instagram. Mwenyezi Mungu akawe pamoja na nyinyi katika usiku wa leo. Alamsiki.